Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Alhamisi tarehe 3 mwezi wa 5 2018. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza litatoka katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 6 mpaka 14. Leo katika kanisa tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Filipo huyu alikuwa ni mfuasi wa Yesu, mtume wa Yesu ambaye alizaliwa Betsaida mkoani Galilaya. Na mwanzoni kabla ya kuwa mfuasi wa Yesu na mtume, alikuwa mfuasi wa Yohane Mbatizaji. Ukisoma katika Injili ya Yohane hasa sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7, pale Yesu alipozidisha mikate uwanjani, na lakini kabla ya hapo akauliza mitume wake, tunao wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Filipo ndiye aliyetoa jibu akasema kwamba mikate ya sarafu 200 haiwatoshi hao watu. Lakini mtume Yakobo ambaye ni mwana wa Alfayo, tunaambiwa kwamba katika historia ya kanisa baada ya sikukuu ya Pentekoste alifanywa kuwa askofu wa Yerusalemu. Na katika maisha yake tunaambiwa kwamba hakunywa mvinyo wala kitu chochote cha kulevya. Na tunaambiwa kwamba alikuwa na sura ambayo inafanana sana na ya Yesu. Lakini maandiko mengine ambayo ni wazi yamo kwenye Biblia yanasema kwamba alikuwa mtu wa sala sana, mpaka magoti yake yalikuwa na subu sana kama ya ngamia. Na alipopata wafuasi wa kutosha pale Yerusalemu, watu wa pale hasa Mafarisayo walikasirika sana, wakampeleka juu orofani, wakamwambia ikane dini ya Kristo, lakini alikataa. Walimrusha kutoka juu orofani, akaanguka chini, hakufa ila aliumia sana. Basi wakawa wamemmalizia kwa kumpiga mawe. Mtume huyu alikufa kama shahidi. Mitume hawa wanatukumbusha kwamba kuwa na imani thabiti katika kuilinda imani yetu. Wengine wamemwaga damu yao kama hawa kwa sababu ya Yesu mwenyewe. Sisi hatusemi kwamba lazima tumwage damu, lakini kuishi Ukristo wetu vizuri, kushuhudia Ukristo wetu mbele za watu ni kitu ambacho ni cha msingi. Na ndiyo maana ukisoma Injili ya leo ile Yohana sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 14, kuna mstari ule wa 6 unasema kwamba mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu bila kupitia njia mimi. Ni kupitia njia ya Yesu, kumwamini yeye, utaweza kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Nikuombe tuwe mashahidi wa kweli wa Kristo, tumfuate Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale mema yote unayotenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.